Mithali 24:10.
Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako Siku ya tabu ukizimia, nguvu zako nini?
Ni chache.
Ni chache. Kwa hiyo kama kuna tabu, wakati wa tabu, mwambie sizimii. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoona dhiki inatokea, is a language of God. Ni furaha, ni lugha ya Mungu. Anakuambia my daughter, my son, now subiri, kuna jambo kubwa lina kutokea kwako la ajabu. Kwa maana kazi ya dhiki ni kuleta nini?
Subira.
Subira au saburi. Amen.
Amen.
Kwa kazi ya dhiki ni Mungu anakuambia my daughter, subiri. Wewe sasa hivi unafukuza kodi, unaona mambo ni magumu magumu yameharibika. Is a waiting time. Is a waiting time. Is a waiting time. Kwa hiyo dhiki ni subira, dhiki inaleta subira.
We are here.
Haleluya.
Amen.
Na kazi ya subira,
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Na kazi ya saburi ni experience, uthabiti wa moyo. Experience. English wanasema experience, uzoefu. Amen.
Amen.
Oh my God, oh my God, oh my God, Jesus. I want these people to understand this. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Ukimaliza shule au chuo, ukaenda kuomba kazi, kuna sehemu nakuuliza, amen? Unakuuliza nini?
Work experience.
Experience, si ndio?
Yes. Amen.
Wanakuajiri according to experience. Amen. Una experience ndogo, wanakuajiri, hawatakuajiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kadiri unavyokuwa na uzoefu wa kutosha, ndivyo heshima yako inaongezeka. Sio maana yake?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Kwa hiyo kazi ya saburi ni kuleta nini?
Experience.
Experience. Haleluya.
Amen.
Ni kuleta uzoefu. Na ndio maana Daudi anasema nimeua dubu, Nimeua nini? Simba.
Simba na dubu.
Yuko msituni anapigana na wanyama, anapata experience ya kumua Goliath. Praise God.
Amen.
By that time Daudi akiwa nyikani alikuwa kama ametupwa, ndugu zake wanakula vizuri, yeye yuko katika mazingira magumu, kwenye dhiki ya ajabu.
Oh yes.
Daudi yuko kwenye dhiki ya ajabu, lakini katikati ya dhiki anapata nguvu ya kuwa simba, kuwa dubu, anapata experience itakayomuingiza ikulu.
Yes. Oh yes.
Oh my God.
Amen. Amen. Amen.
Oh, rabasheka mayanda Masaya. Hey, Daudi amepitia dhiki. Amen. Kubwa. Kumbe dhiki ile ilikuwa ni kumpa experience.
Experience.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili auwe dubu, auwe simba. Siku moja Mungu alikuwa anajua, wait, anamtaja akamwambia subiri, kuna jamaa atatokea anaitwa Goliath. Amen. Huyo Goliath awe taifa haliwezi kumuua. Ni wewe pekee unayepitia hii dhiki.
Amen.
Kazi ya hii dhiki inakupa uzoefu, ili siku ukimpiga Goliath waimbe waseme Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu.
Amen. Oh yes. Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
That's why ukifanya research mpaka leo, matajiri wote wengi wamepitia maisha magumu. Do an experience. That's why ukitafuta watu ambao wamekulia vijijini, wametokea vijijini sana, wameishi maisha magumu vijijini. Ukiangalia hapa Dar es Salaam wamefanikiwa ndio level ya ajabu sana.
Yes.
Tofauti na watoto waliozaliwa ni broiler. Broiler children. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ukiangalia wewe maisha uliyopitia na maisha unayofight kujenga magorofa kufanikiwa, angalia experience ya nyuma ya hali ya mazingira uliyokuwa unapitia. Ilikuwa a waiting time, ili ukitokea mambo yanakuwa sharp, mambo yanawezekana.
Oh yes. Amen. Amen.
Now it is a time of experience.
Amen. Amen.
That's why even many men of God, hata watumishi wa Mungu wakubwa like a giant TB Joshua. Amen.
Amen.
Uangalie uzoefu wao kule nyuma walioyapitia. Oh, men of God is strong. Lakini angalia wachungaji wote duniani waliofanikiwa, what even men of God. Let soma historia zao, watakuambia dhiki walizopitia. Now they are strong men over the world.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi ya dhiki ni kuleta saburi, na kazi ya zaburi ni kuleta uzoefu, experiences. Hallelujah. Praise God. Sometimes unapitia dhiki, matatizo, unaona matatizo ni Mungu akwambia, my daughter, this is an experience.
Oh, yeah.
You are going somewhere to kill Goliath.
Amen.
You are going somewhere to kill Goliath.
Amen. Amen.
That will give you a name, a name, a name, a name.
Amen. Amen.
Are you listening? Nani anisikia? That's why billionaires wamefeli 1,000 times. When you read the billionaires, they have been failed 1,000 times. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mabilionea wengi duniani wamefeli zaidi ya 10,000. Are you listening?
Yes.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Na nifurahi pia katika dhiki.
nalifurahi pia katika dhiki, katika dhiki.
Katika dhiki. Quitters are not winners. Quitters are not
Winners.
winners are not quitters. When you quit, you quit, you cannot be winner. If you need to win, don't quit. If you quit, you cannot win. Hallelujah. If you need to be a winner, don't quit tribulation, don't quit problems, don't quit temptation, don't quit anything in your life. Kitendo cha Daudi kuwindwa na Sauli ndio ilikuwa ni ufalme wake kudumu milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa ni kwamba oh my God. Ili ufalme udumu milele mpaka leo. Kwa hiyo ilibidi apitie dhiki ya vita. Bwana apewe sifa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sasa Bwana Yesu, leo nataka uzoefu.
Bwana Yesu, leo nataka uzoefu.
Hii dhiki niliyopita nayo nafurahi kwa sababu inanipa uzoefu.
Hii dhiki niliyopita nayo, nafurahi Kwa sababu inanipa Inanipa uzoefu.
Inanipa uzoefu. Inanipa uzoefu. Inanipa uzoefu.
Inanipa uzoefu.
Inanipa udhabiti.
Inanipa uzoefu. Inanipa uthabiti.
Inanipa uzoefu.
Inanipa Nikitokea mimi.
Nikitokea mimi, nikitokea, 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 na kuwa mfalme.
Nikitokea. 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 Na kuwa mfalme.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hata kama biashara imekufa, don't cry. Usilie, furahi kwa ajili ya biashara imekufa hiyo.
Amen.
Kwa sababu baada ya hayo unapata uzoefu. Utakapofungua biashara inayokuja, you have an experience. It cannot fail. It cannot fail again. Unaelewa? Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante. Unanipa uzoefu. Pastor, soma tena pale. We are about to finish.
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Ndio.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni hope. The work of experience is hope. Na kazi ya uzoefu ni tumaini. Unapoona umekuwa na uzoefu sasa, anza kuwa na uhakika. Bwana apewe sifa kwamba mambo yanabadilika. Haleluya. Kwamba mambo yanabadilika. Kwa anasema hata pia kwenye dhiki furahini. Kwa sababu kazi ya dhiki ni kuleta uzoefu. Bwana asifiwe. Kuleta nini? Kuleta uzoefu. Kwa sababu unapokuwa na uzoefu unapata mbadala ya kufanya. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante, nafurahi hata katika dhiki. Kazi ya dhiki ni uzoefu. Hivi nafikiri Daudi angemuaje Goliath? Na ndio maana Daudi anasema niliua simba, nimeua nini?
Dubu.
Dubu. Wewe Mfilisti usiyetahiriwa. Anamwambia sema wewe Mfilisti usiyetahiriwa, mimi Daudi nina experience ya kuwa nini?
Simba.
Simba kuwa dubu. Sema wewe Mfilisti usiyetahiriwa, I have an experience of my tribulations. What gives you an experience is the tribulations. Dhiki ndio inakupa uzoefu. Bwana apewe sifa. Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, asante. Wanangu, ukitoka hapa leo maisha yako yanabadilika.
Amen.
Anasema furahini na katika dhiki pia. Kazi ya dhiki. Kazi ya nini?
Ya dhiki.
Bwana, mbona maisha yangu hayabadiliki? Tumesoma pale kitabu cha Yeremia. Amen. Kwani imekuwa jina langu haliponyeki? Mungu anakupa uzoefu. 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 Huwezi kupata kazi nzuri pasipo uzoefu. Amen.
Amen.
Wanakuuliza unataka una experience gani? Ukisema mimi nifanya kampuni kubwa, sema huyu anatufaa. Bwana apewe sifa.
Kama una uzoefu mdogo mdogo, kazi yako ndogo, cheo chako ni kidogo. Uongo kweli?
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Una experience? Sasa mimi nifanya kazi na Vodacom, fanya kazi na TLA, fanya kazi na wanaangalia, kama ameweza kufanya na makampuni makubwa, hata matatizo anajua huyu ana experience ya kutosha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mimi nimefanya kazi na muuza genge. Aka unakuweka X. Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah.
Amen.
Wanaangalia una experience kubwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nahitaji uzoefu. Nahitaji uzoefu. Nahitaji uzoefu. Nahitaji uzoefu.
Nahitaji uzoefu.
Mungu hawezi kukupa heshima kama una uzoefu. Amen.
Amen.
Mungu hawezi kukuongeza kama una uzoefu. Mungu hawezi kukubariki kama una uzoefu. Hawezi kuwa na jambo la kudumu kama una uzoefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili Mungu akuheshimishe lazima akupe experience. Na uzoefu unakuja kwa dhiki. Kwa usipopitia dhiki, you are failure. Ili uwe askari mzuri lazima upitie dhiki. Unakwenda mlimani, nyikani, unakaa polini, unakimbia, unapanda milima, unapitia kwenye matope, kwenye maji mengi, katikati ya mamba. Wanakuambia now you are learning experience how to kill enemy devil.
Oh yes. Amen.
Sometimes mapepo yanakuwa na nguvu na wachawi kwa sababu walokole hawahitaji uzoefu, hawahitaji dhiki. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, I want experience today.
Bwana Yesu.
Nahitaji uzoefu.
Nahitaji uzoefu.
Nahitaji uzoefu.
Nahitaji uzoefu.
Kazi ya dhiki ni kuleta nini?
Saburi.
Experience.
Saburi.
Ili ukitoka wewe ni kamanda, ukitoka wewe ni soja, ukitoka wewe ni mshindi, ukitoka wewe ni komando, ukitoka wewe ni komando, ukipitia unapigana pasipo silaha kwa sababu una uzoefu. Ukisikia komando ni mtu ambaye amepitia uzoefu wa vita, amepitia uzoefu wa majaribu magumu sana, then it become a victory. You know, kuna kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kazi ya dhiki ni kuleta uzoefu.
Kazi ya dhiki Ni kuleta uzoefu.
Kazi ya dhiki ni kuleta uzoefu.
Kazi ya dhiki Kuleta uzoefu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Kwa sababu nipo kwenye
Kwa sababu sasa hivi niko kwenye training, niko kwenye mafunzo ya kupata uzoefu.
Napata uzoefu.
Napata uzoefu.
Napata uzoefu.
Nafurahia hii dhiki inanipa uzoefu.
Nafurahia. Hii Inanipa uzoefu.
Huu ni uzoefu, huu ni uzoefu, huu ni uzoefu.
Huu ni uzoefu.
This is an experience.
Huu ni uzoefu.
Punga mkono hivi, sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu.
Huu ni uzoefu. So I cannot quit. Siwezi kukimbia uzoefu. Huu ni nini? Ni uzoefu. Punga mkono hivi. Unajua kwa nini? Kwa nini uzoefu? Sasa nini furaha ya dhiki? La tukichoka. Nini matokeo ya kuchoka? The book of Exodus chapter 1.
Biblia inasema Kutoka 1:8.
Ndio.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Kuna mfalme aliyekuwa anamjua Yusufu. Amen.
Amen.
Aliyewafanya wana wa Israeli wawe na raha. Sema wawe na raha. God is good God. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akatokea mfalme mmoja aliyekuwa anamfahamu Yusufu. Farao mmoja aliyekuwa anamfahamu Yusufu, akaona pana wa Israeli nini? La. Mungu akasema vijana hawa watakuwa mazezeta hawa. Kwenye nchi ya Kanaani hataingia hao jamaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwenye nchi ya Kanaani hatafanyaje? Hawataingia. Kwa hiyo akainuka mfalme mwingine asiyemjua nani?
Yusufu.
Yusufu.
Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndio. Anasema wa jamaa bwana wamezana kweli, wana nguvu kuliko Sisi.
sisi.
Oh my God. Wale watumwa waliokaa utumwani wana nguvu kuliko nini?
Sisi.
Now they become powerful than us. Wana nguvu kuliko Sisi.
sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili.
Ndio.
Wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Wakasema sasa inabidi tuwafanyie kwa akili. Hawa tuwafanyie vituko ili wasije wakawa wengi zaidi, wakaungana adui zetu, wakatupiga tukaondoka sisi.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao.
Sasa wakaweka wasimamizi juu yao, waanze kuwatesa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wana wa Israeli wakaanza kupitia dhiki ya mateso ya ajabu. Sema dhiki ya mateso.
Dhiki.
Furaha tukichoka, la tukichoka. Haleluya.
Amen.
Wakaweka watu wa kuwatesa wapitia dhiki.
Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi.
Soma Kiswahili. Sema tena vizuri.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao watese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi.
Ndio. Wakaanza kuwekea wasimamizi, wakawatesa kwa mizigo mizito. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuwapa ujenzi mgumu sana wa kujenga akiba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tena mbili.
Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuenea.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kadiri walivyowatesa, kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuenea.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa kadiri unavyoteswa mwanangu, ndivyo unavyoongezeka na kuenea.
Amen.
Kwa kadri watu walivyokuwa kinyume na wewe, wakupiga vita, wakushambulia, ndivyo. Sio kwamba kupiga vita, is anointing of increase, is anointing of growth, is anointing of increase.
Amen. Amen.
There is no way, hakuna njia ya kuongezeka. Lazima atokee watu wa kutesa, wa kupiga vita.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Unataka kuongezeka? Unataka kwenda kwenye level nyingine?
Yes.
Unataka kuzidishwa? Kwa kadri walivyokutesa ndivyo utakavyoongezeka.
Amen.
Kwa kadri utakavyokupiga vita utaongezeka.
Amen.
Kwa kadri nina maombi ya Mungu aniongezee Philbert mimi. Baba niongezee watu wanaonipiga vita, please increase them, increase them please. God increase them, increase them. This is my prayer. Mungu aniongezee watu wanaonisema vibaya. Mungu awabariki nyinyi mnaonisema kwenye mtandao. Increase, ongezeka. Jikusanyeni nyinyi. Nina kwa kadiri wanavyo watesa ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadiri wanavyompiga vita Philbert ndivyo mabranch yanakuwa mengi na
Oh yes.
la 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 la. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Sio kwamba wa jamaa Mungu amewafanya wawe Sauli ili Daudi ufalme wako establish it. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kadri walivyokutesa ndivyo unavyoongezeka na kukua.
Amen.
Unataka kukua?
Yes.
Unataka kuongezeka?
Yes.
Kubali dhiki. Kubali dhiki. Furahi katikati ya dhiki. Furahi katikati ya dhiki. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Pastor, soma tena.
Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Ndio.
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio. Bwana apewe sifa.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamisri wanatumikisha kwa kadri walivyokuwa wanatumikisha kwa ukali, ndivyo jamaa wanaongezeka, wanakuwa wengi. Wanafikiri wapungue, baada ya kupungua wanaongezeka. Ukizimia wakati wa tabu, nguvu zako ni chache. Watakavyokufilisi biashara moja unafungua nne. Oh my God. Watakavyoona wanafikiri wakufilisi, kumbe wanakuongezea ili ufungue biashara 10. Kwa kadri watakavyokutesa ndivyo unavyoongezeka.
Amen.
You get an experience.
Amen.
Kwa kadiri walivyotesa ndivyo walivyoongezeka na kuenea. Leo Mungu anakupa upako wa kuenea na kuongezeka, wa kuenea na kuongezeka, wa kuenea na kuongezeka, wa kuenea na kuongezeka, wa kuongezeka na kuenea. Kwa kadri unavyopitia dhiki ndivyo Mungu anavyokuongeza kuenea.
Amen.
Biblia inasema iwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu aliyeteswa msalabani akafa, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa sababu ya dhiki aliyopitia akamkirimia jina lipitalo majina yote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
La kwenye dhiki, la tukiwa na dhiki. Haleluya.
Amen.
Furaha dhikini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu. La tukichoka. Haleluya.
Kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukisoma Ayubu 23 pale 10, soma pastor.
Biblia inasema Ayubu 23:10.
Yes. Ndio.
Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yeye aijua njia. Mungu anajua matatizo ulionayo, anajua utumwa ulionayo, anajua fedha ulionayo, anajua aibu ulionayo.
Oh yes.
Baada unahesabiwa haki.
Oh yes.
Amen. Ukihesabiwa lazima itokee dhiki. Anaijua njia unayoiendea. Akisha kujaribu mwanangu, kazi yako utatoka kama dhahabu.
Amen.
Utatoka kama dhahabu.
Amen.
Ayubu anasema lakini yeye anaijua njia ninayoiendea.
Oh yes.
Akisha kunijaribu mimi nitatoka kama dhahabu.
Yeah.
Hautaki kuwa na thamani? Hautaki kuwa thamani? Hautaki kuwa thamani? Unahitaji kuwa thamani?
Amen.
Kubali, kubali dhiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kubali dhiki. Furahi katikati ya dhiki. Baada ya hapo utatoka kama dhahabu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utatoka kama dhahabu. Ayubu anasema, Ayubu hapa anaugua na matatizo, vitu vyote vinakufa, watoto wamekufa, mali zimekufa, amekuwa kama zilo. Anasema lakini yeye anaijua njia na hiyo iendea, nitatoka kama dhahabu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu. Paulo anasema baada ya dhiki yangu ni furaha. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nasikia raha kwa kadri walivyowapiga vita, walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka.
Bwana Yesu. Vita walivyowatesa ndivyo, kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka.
Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka.
Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka.
Kwa kadri walivyokuwa kinyume na wao ndivyo walivyoongezeka.
Kwa kadri walivyo.
Bwana Yesu, unaijua njia nayoiendea.
Bwana Yesu, unaijua njia
Ukisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
toka kama dhahabu.
Hallelujah. Sometimes thank God for your enemies. Biblia inasema wapendeni wanaowachukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mnaelewa vizuri eh? Mnaelewa vizuri eh?
Amen.
Maliza kitabu cha Deuteronomy 31. Oh my God, verse 6. Inua mkono kila mmoja hapo. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8 wa 6. Then you can pray now.
Biblia inasema iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Iweni hodari na moyo nini?
Wa ushujaa.
Hivi Mungu akwambia uwe hodari na uwe shujaa, mbele kuna nini sasa? Hivi mtu akwambia mwanangu, kwa jasiri, kwa hodari na moyo wa shujaa. Anamaanisha mtu anatokea akwambia dada, kaka, kwa jasiri, kwa hodari. Anakumaanisha nini? Anakupa taarifa gani?
Kuna hatari. Kuna hatari.
Anakuambia kule mbele kuna hatari. Bwana apewe sifa.
Yes.
Kule mbele kuna dhiki. Anakuambia kwa hodari na moyo nini?
Wa ushujaa.
Yaani Mungu anakuambia ni ikueni hodari na moyo nini?
Hodari. Wa ushujaa.
Yaani uwe na moyo nini?
Wa ushujaa.
The art of courage. Uwe na moyo nini?
Wa ushujaa.
Wa ushujaa. Anamaanisha nini? Kwamba kuna mbele kuna watu watakupiga vita. Kuna maadui, kuna watu watakusaliti. Kuweni hodari na moyo nini? Wa ushujaa.
Wa ushujaa. Msiogope wala msiwahofu.
Msiogope, watakuwa wanatisha kama nini, but you fear not. Amen. Msiogope wala kwa nini?
Msiwahofu. Msiwahofu.
Ndio.
Kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
God cannot forsake you. Hawezi kupunguka. Read in English.
Be strong and of a good courage.
Ndio.
Fear not, nor be afraid of them.
Ndio.
For the Lord thy God, he it is that doth go with thee.
Yes.
He will not fail thee, nor forsake thee.
Ndio. He will not fret you and not forsake you. Amen.
Amen.
Anasema wao kazi yako tu uwe na furaha hata kama kuna dhiki, uwe jasiri na moyo nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Huwezi kitendo cha kumwamini Yesu uko pamoja naye. Yeye anaona everything.
Amen.
Hatakuacha wala hatakupungukia.
Amen.
God cannot forsake you.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mungu hatakuacha. Hatakuacha.
Amen.
Hatakuacha.
Amen.
Hatakuacha.
Amen.
Hatakuacha.
Oh yes.
Hatakuacha.
Oh yes.
Hatakuacha.
Oh yes.
Hatakuacha.
Amen.
Mwambie kuwa jasiri na moyo shujaa.
Amen.
Mgeukie alikwambia kuwa jasiri na moyo shujaa.
Kuwa jasiri na moyo wa ushujaa.
Kuwa jasiri na moyo shujaa.
Kuwa jasiri na moyo wa ushujaa.
Mgeukie mtu mwingine sema kuwa jasiri na moyo shujaa.
Kuwa jasiri na moyo wa ushujaa.
Ili Mungu asikuache, kazi yako ni kuwa jasiri na moyo wa nini?
Wa ushujaa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiwa na moyo jasiri ukawa shujaa, Mungu akuache.
Amen.
Ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache, Mungu akuache kuwa jasiri na moyo wa shujaa.
Kuwa jasiri na moyo wa ushujaa.
Mungu hatakuacha na hatakupungukia.
Mungu hatakuacha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka Mungu asikupungukie, wala asikuache.
Amen. Amen.
Kuwa jasiri na moyo nini?
Wa ushujaa.
Wa ushujaa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hauwezi kuniacha. Ulisema hautaniacha.
Ulisema Hautaniacha.
Hautanipungukia.
Hautanipungukia.
Hutaniacha.
Hautaniacha.
Hautanipungukia.
Hautanipungukia.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kazi ya dhiki ni uzoefu.
Kazi ya dhiki Ni uzoefu.
Ni uzoefu.
Ni uzoefu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Napitia uzoefu.
Napokea uzoefu.
Huu ni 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 uzoefu.
Praise God.
Amen.
Yeye anayejua njia anayoiendea, akishanijaribu nitatoka kama dhahabu. Inua mkono wako sema yeye anayejua njia anayoiendea, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Yeye aijua njia akisha kunijaribu nitatoka Kama dhahabu.
Anaijua njia nayoiendea, akishanijaribu nitatoka kama dhahabu.
Anaijua njia nayoiendea. Akishanijaribu nitatoka kama dhahabu.
Anaijua njia niiendeayo, akishanijaribu nitatoka kama dhahabu.
Anaijua njia niendeayo. Akishanijaribu nitatoka kama dhahabu.
Mwanangu, utatoka kama dhahabu.
Amen.
Utatoka kama dhahabu.
Amen.